Sheikh Ali Amini, imamu mashuhuri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, amepigwa risasi na kuuawa papo hapo wakati akiswalisha swala ya magharibi mjini Beni. Taarifa zinaeleza mtu mwenye silaha alimfyatulia risasi Sheikh Ali wakati wa swala ya magharibi Jumamosi. Baada ya kufanya tukio hilo alikimbia. Modeste Bakwanamaha, meya wa Beni iliyopo kusini mwa Kivu, amesema mauaji ya Sheikh Ali yalifanywa karibu na saa 1 jioni. Maafisa wa jeshi la nchi hiyo wameeleza Sheikh Ali alikuwa akipata vitisho mara kwa mara kutokana na msimamo wake wa kupinga mauaji yaliyoendeshwa na vikundi vyenye msimamo mkali nchini humo. Mashariki mwa Kongo imekumbwa na hali mbaya ya usalama, ikiwemo mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa kutokana na msukumo wa kundi la IS. Makundi mengi yenye silaha yamekuwa yakiendesha operesheni zao nchini humo. Makundi hayo yametokana na mizozo iliyokumba DRC miaka 1990. Kifo cha Sheikh Ali kimesababisha mshtuko mkubwa katika mji huo wenye wakazi wapatao 200,000. Mwanaharakati wa haki za binadamu mjini humo, Stewart Muhindo, amesema kuwa tukio hili ni la kwanza Beni kutokea. Ilitokea wakati wa swala ya magharibi, risasi zilifyatuliwa ndani ya msikiti na kumpata imamu. Mtu huyo alitoka eneo la tukio, alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa akimsubiri na pikipiki. Mwanaharakati Muhindo alisema kundi lililo na uhusiano na IS katika eneo hilo liitwalo kundi la ADF linahusishwa na mauaji hayo. ADF iliundwa zaidi ya miaka 20 iliyopita katika nchi jirani ya Uganda kwa lengo la kupambana na madai ya ubaguzi dhidi ya Waislamu lililofurushwa na jeshi la Uganda. Taarifa zinasema IS imekuwa ikitekeleza mashambulio kadhaa kupitia kundi la ADF. Hata hivyo, haijaelezwa ni kwa kiwango gani makundi hayo mawili yana uhusiano wenye nguvu. ADF iliundwa zaidi ya miaka 20 iliyopita katika nchi jirani ya Uganda. Kundi hilo limeongeza mashambulizi dhidi ya raia tangu DRC ilipoanza vita dhidi ya kundi hilo Oktoba mwaka 2019. Taarifa ya Umoja wa Mataifa UN imeeleza karibu watu 200 tayari wameuawa kutokana na mashambulizi ya kundi hilo tangu Januari 2021.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.